Lakini kilitumia nguvu za wananchi, halmashauri pamoja na serikali kuu. Katika upande wa nguvu za wananchi kilitumia karibu shilingi milioni 81, milioni 81,253,500, lakini upande wa halmashauri kilitumia milioni 111, lakini upande wa serikali kuu ilileta shilingi milioni 400. Kwa hiyo kwa mpaka sasa kituo cha afya mpaka hapa mnapokiona kimetumia karibu shilingi milioni 592,253,500.
Na hata majengo ni yako sawa. Kwa hiyo hiki kituo, jengo la kwanza ambalo nafikiri kuwepo ndio lile pale ambalo ndio kilishawishi kituo kiweze kupata fedha, lakini haya majengo mengine yote ndio fedha ambayo imetajwa, nguvu za wananchi, serikali kuu pamoja na halmashauri. Kwa kimsingi kwamba kwa mtu mwingine akifikiria anaona kabisa kwamba kweli inawezekana kuna shida, lakini ukija kwenye uhalisia na kuangalia majengo kuna utofauti kubwa sana na vile vituo vingine ambavyo tayari vilishapewa fedha. Kuchelewa kwa mradi wa kituo hiki, nafikiri wajumbe mnajua kwamba kwanza kulikuwa na shida ya mahusiano ya wananchi kwenye kata, kwamba kulikuwa na mgawanyiko kwamba kata hii na vijiji vitatu, lakini kijiji kimoja kilikuwa kimesusia. Kwa maana hiyo nguvu ilipungua, nguvu ya wananchi, kwamba kulikuwa na uchelewevu wa fursa ambazo ilitakiwa tuzimalize kwa muda maalum, lakini ikaonekana kwa sababu vijiji viwili vilikuwa vinatumia nguvu nyingi na bado mwananchi huyu anataka apate shughuli zingine za kwake binafsi afanye, kwa hiyo kukawa na uchelewaji. Kwa hiyo sio sababu ya kwamba fedha imetumika vibaya, isipokuwa ni fursa ambazo zilikuwa zinakwama mpaka ikapelekea sasa muda kuvuta. Kwa hiyo hatukiangalia kituo cha Charangwa ambacho nafikiri ndio kinazungumzwa kwamba kimejengwa vizuri, tumetumia karibu shilingi milioni 500 na kitu hivyo 600, kwa sababu nguvu ya wananchi ni kama milioni 80 na kitu, na halmashauri imepeleka pale zaidi ya milioni 70 na kitu. Unaona? Lakini majengo ya Charangwa na hapa ni tofauti, haya ni mengi na Charangwa ni machache. Kwa hiyo bado ndio maana halmashauri imeonekana kwamba imetumia fedha nyingi zaidi. Kwa hiyo kimsingi nikaona kwamba nitoe haya kwa sababu kila mmoja anaongea kwake juu ya Mtande, na uhalisia ndio huu unaonekana kwamba sasa ndio utakiona kwamba ni kituo ambacho kweli fedha ambayo inasemwa imetumika kihalali, hakuna kitu ambacho labda kinaweza kuzungumzwa tofauti. Kwa hiyo mazingira haya yalitokana inawezekana na ushawishi tu wa watu kusema vitu ambavyo sio vya kweli, lakini uhalisia ndio huu. Ndugu wajumbe, tunaweza sasa tukajiridhisha na sisi na yale yanayozungumzwa pembeni, tukawa na majibu hata kwa wananchi wengine au kwa mtu yeyote ambaye anaweza kahoji kwamba kuna matumizi mabaya. Kwa hiyo nafikiri ni kumwambia tu kwamba bwana, nenda kaangalie kwanza uhalisia. Tusiangalie tu kwamba tupeleke Charangwa 400 na hapa 400, lakini hapa kuna fedha shilingi milioni 400, Charangwa kuna 400, lakini sasa hapa majengo yamezidi. Kuna
Mengi mengi sana ambayo yalikuwa yanakatisha tamaa jamii, watu wanaosikia tu bila kufika kwenye site, lakini kwa sasa kwa kweli pako vizuri na majengo yamekuwa tofauti sana na majengo mengine ya vituo vya afya. Kwa mfano kikiangalia cha Charangwa ni kidogo kuliko majengo haya ambayo yako hapa Mtande. Kwa kweli mambo yako vizuri, tumpongeze mwenyekiti kwa usimamizi, mheshimiwa diwani kwa kazi kubwa na kuhamasisha. Kwa kweli na watendaji wote na ushirikiano na mshikamano huu tunaomba uendelee.
Karibu Computronics Center. Sisi ni wauzaji na wasambazaji wa kompyuta aina mbalimbali, mfano laptop, desktop, printer na vifaa vyote vya IT. Vile vile Computronics Center tuna CCTV kamera, vifaa vya video production, bila kusahau cartridge, toner, projector na vifaa vyote vya networking kama vile coaxial cabinet, cabinet server na vifaa vya stationery. Karibuni kwenye branchi zetu zilizopo Samora Street, Msimbazi Street, Kariakoo Uhuru, Uhuru Street na Dodoma. Kwa mawasiliano zaidi tupige simu sasa kupitia namba 0715 9624 06 au 0687 88 11 47. Computronics Center, giving you the right choice.